Yeah.
Yeah.
Basi hapa hewani.
Amekaa ndani ya Chadema miaka 20 eh?
Hewani yuko hapa, atakujibu maswali yako yote.
Ah, miaka 20.
Tuko tayari na Mchungaji Peter Msigwa. Sasa hivi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Mwana sisi.
Kindakindaki. Unaweza kusema kindakindaki.
Kindakindaki.
Nilimwona juzi Kigoma. Yuko majukwani. Anaendeleza siasa.
Siasa hazisimami wanasema wenyewe.
Huyo hapa. Karibu sana kwenye Super Breakfast ya EastAfricaRadio, Mchungaji Peter Msigwa.
Asante sana, nashukuru sana.
Sasa hivi tuna ripoti kutokea wapi? Nilikuwa na ndani ya siku mbili hizi Kigoma. Bado tupo Kigoma?
Bado tuko Kigoma, lakini jana tulikuwa Kasulu. Asubuhi ya leo tunaondoka tena Kasulu hapa, tunaelekea maeneo mengine ya Kigoma, lakini jioni kabisa tutakuwa Biharamulo.
Biharamulo.
Mm.
Karibu bwana.
Imani shimwe.
Yako maswali mengi sana kuhusu wewe na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kwa sasa upo. Kwa siku chache hizi ambazo umehudumu kwenye Chama cha Mapinduzi kama mwanachama, tukianza kutathmini, tunamwona Msigwa gani katika siku hizi chache za mwanzoni?
Unamuona Msigwa kama yule kwenye Biblia Paulo aliyekuwa akitesa kanisa, alafu nuru ikamwangazia ile silaha ile ile alikuwa anatumia kuwanyanyasa Wakristo, akageuka sasa kumnyanyasa shetani. Kwa hiyo ni Msigwa yule ambaye nuru imemwangazia baada ya kujua mambo mengi, amegeuza bunduki ile ile upande ule ambao alikuwa anatumikia.
Msigwa unawatesa Chadema.
Sijui, mimi ninaona nina taifa la kujenga zaidi kuliko vyama vya siasa.
Maana ulivyotoa mfano huo kwenye Biblia wa Paulo nikasema pengine kama Paulo ambavyo alikuwa anatesa kanisa, labda ndio wakati wako wewe pia kutesa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Nadhani tuna taifa la kujenga. Unajua, kwa bahati mbaya sana kuna jambo nadhani naweza nikawa nikasema labda na mimi nimehusika, lakini wanasiasa tulijaribu kuaminisha na watu wengi wana imani hiyo mpaka sasa. Sasa upande wa Chadema wanajiona kwamba wao ndio wako upande wa Mungu, alafu CCM wako upande wa shetani. Ndio maana utakuta wanasema hata wana wa Israeli walipokuwa wanaenda Kanaani walipata mateso. Sasa nani anaenda Kanaani hapa? Kwa hiyo chama kinajihesabia haki kwamba wao wako upande wa Mungu, alafu CCM wako upande wa shetani. Kwa kifupi kwamba kwenye vyama vya siasa vyote kuna watu wema na wazuri, lakini cha msingi ni kanuni na kikubwa zaidi ni tuna taifa la kulijenga zaidi. Kwa hiyo nimeona kwamba mchango nilionao, yakini yale uwezo nilionao nishirikiane na Chama cha Mapinduzi tujenge taifa. Hilo ndio la muhimu zaidi kuliko vyama vya siasa.
Mheshimiwa Msigwa, miaka zaidi ya 20 ukihudumu kama mwanachama wa Chadema na kiongozi, na umekuwa kwenye ngazi mbalimbali mpaka ubunge. Unaweza ukataja mawili yapi mazuri ya Chadema ambayo umeyaacha, kwamba kwa haya nimeondoka lakini nimeacha ni mema kule?
Kulikuwa ukiachia miaka hii ya karibuni, lakini miaka ya nyuma kulikuwa na umoja mkubwa sana katikati yetu. Tuliishi kama family, tulishirikiana pamoja, na hilo lilikuwa la kwanza, kuishi kama familia tulikuwa jambo jema sana. Lakini la pili, tulikuwa tunajitoa sana kutumia mali zetu, muda wetu, kufanya kazi kwa bidii, na wengi bado wana hiyo spirit. Kwa hiyo hayo ni mambo makubwa sana, umoja na kujitoa sana, commitment ilikuwa kubwa sana kwa baadhi yetu.
Wakati unafanya mikutano yako ya kwanza baada ya kuhamia CCM, au umeonekana ukizungumza baadhi ya mambo ambayo unahisi ama unafikiri hayaendi vyema Chadema, ikiwemo pia masuala ya umiliki wa mali, masuala jinsi wanavyotumia pesa, jinsi umetumia mpaka maneno kama SACCOS, kwamba mwenyekiti anaifanya chama kama SACCOS. Mtu anaweza kajiuliza, ndani ya miaka 20 ukiwa Chadema ulikaa kimya, uweze ukawa ni mmojawapo waliosababisha hayo?
Kuna utaratibu ukiwa kiongozi, hasa kwa hadhi yangu nilivyokuwa kiongozi ndani ya chama, kiongozi mwandamizi. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu zaidi ya miaka 10, nimekuwa mbunge miaka 10, nimekuwa mwenyekiti, nimeongoza mikoa 5. Kwa hiyo mambo mengine yanajadiliwa kwenye vikao. Kwa Sio kwamba mimi nimesema leo, haya mambo mengi ninayozungumza nimezungumza sana kwenye vikao, na wanaokaa kwenye vikao hivyo wanajua, na ndio maana nimezungumza kwamba kwa nini hamshangai kwamba viongozi wa juu wenzangu wote hawajatoka kunikanusha, kwa sababu haya ninayozungumza wanayajua.
Mm. Mm.
Kwa mtu akisema nilikaa kimya muda wote ni kwa sababu tu hajui.
Mm.
Siwezi kueleza kwamba kikao cha mwaka gani nilisema nini kwenye kamati kuu. Mambo mengi tumeyajadili, kuna mambo mengi sana ambayo nimeyajadili, nimejaribu kushauri. Kwa hiyo mpaka ukiona yanatoka hadharani hivi ni kwamba watu wanakuwa sasa wamefika mwisho. Unajua binadamu ana uvumilivu wa kufika masuala ya ufisadi, masuala ya kukosekana kwa demokrasia, masuala ya secretariat kuwa imekufa haifunction inavyopaswa, masuala ya ukiukwaji wa haki, mifumo ya chama kuwa inakuwa mali ya mtu badala ya kuwa ya chama.
Mm.
Hayo tumeyazungumza sana na wenzangu, lakini hayakusikilizwa. Kwa hiyo mtu akisema mimi nilikuwa ni sehemu yake ni kwa sababu watu hawajui taratibu za vikao. Lakini pia ukiwa kwenye ngazi ya uongozi, huwezi kutoka nje ukaanza ukawa unatoa mambo mliozungumza kwenye vikao, unakuwa ni utovu wa nidhamu. Otherwise wewe umetoka kama nilivyotoka saa hizi, ndio unakuwa unaweza kuzungumza kwa uhuru zaidi.
Mm. Umetengeneza marafiki wangapi na maadui wangapi tangu ubadilishe mwelekeo wako wa kisiasa?
Nilitengeneza, kama ulisikia vizuri hotuba yangu ya Iringa, nilisema kutoka kwangu baada ya kukaa ndani ya chama cha Chadema kwa miaka 20, zaidi ya miaka 20, nilitengeneza magrupu matatu.
Mm.
Kuna watu ambao wamefurahi, wamenishangilia na wanaona nilichelewa kufanya maamuzi haya kwa sababu wengine walikuwa wanajua kabisa kinachoendelea ndani ya chama.
Mm.
Wengine wamenichukia, wamenitukana, wameandikia meseji za matusi na kuniona kama msaliti kama ambavyo wanasema, lakini ukiwauliza nimesaliti mimi hawaelewi. Maanake nawaambia mimi nilimaliza ubunge, nilikuwa mchezaji huru, nilimaliza ubunge wangu, sikusaliti, nilikataa wakati ule nilipotakiwa kuondoka, kushauriwa kuondoka, na wengine walikuwa confused, lakini as time goes on naanza kuona waliokuwa confused wananielewa.
Mm.
Nimeanza kuona waliokuwa wananitukana wengine wameanza kutuma message kwamba bwana, nadhani tulikulaumu bila sababu, ukweli unazidi kuonekana. Kwa hiyo the end of the day maamuzi haya hayatawafurahisha wote, wengine watachukia, lakini mwisho wa siku sitegemei kwamba watu wote wangenielewa mapema, wengine watakuja kunielewa baadaye.
Mm. Mm. Tuko tukizungumza hapa kuhusiana na miongoni mwa watu ambao ni marafiki zako sana na umewahi kuja nao hapa studio pia tukazungumza mwaka jana vizuri sana, ni John Heche, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Unazungumza naye baada ya kuondoka Chadema, ni rafiki yako, mnazungumza nini?
Tunazungumza mambo mengi kwa sababu katika urafiki haikuwa ni siasa tu, tumekuwa tukiongea mambo mengi hata nje ya siasa, lakini na yeye anaona kwa mtazamo wake, yeye bado yuko Chadema na mimi niko CCM.
Mm. Mm.
Hiyo haituzuii kwa sababu hata tulipokuwa Chadema bado tulikuwa na marafiki wengine ambao wako CCM tunazungumza nao. Kwa hiyo when it comes kwenye maamuzi anayoyafanya, anaheshimu maamuzi yangu na mimi naheshimu maamuzi yake. Kwa hiyo kila mtu kwa upande wake.
Mm.
Then baada ya hapo tunazungumza mambo mengine yanayohusu maisha.
Mm. Siasa ni
Kwa sababu chama cha siasa sio imani, lakini hata imani watu wanahama.
Mm. Mm.
Ndoa ya Kikatoliki tu ambayo huwezi kuachana, lakini chama cha siasa ni kama nilivyosema, tuna nchi ya kujenga. Mwisho wa siku these are just platforms.
Mm. Siasa ni imani, Msigwa. Hufikiri kuanza kumjenga kiimani ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Heche akakufuata?
Haya ni masuala ya kwake binafsi, ana maamuzi yake, lakini ninachoweza kusema mkiwa safarini mmepanda boti, mawimbi yakiongezeka, ile tufani ikizidi, mnapiga makasia kwa pamoja.
Mm. Mm.
Mwingine anakuwa na maji, makasia mnapiga kwa pamoja, lakini boti ikivunjika, kila mtu anaokoa roho yake.
Mm.
Kwa hiyo hapa sasa, kwa mtazamo wangu, naona kama boti ile ya Chadema imeparanganyuka. Sasa kama mwingine anataka ng'ang'anie kwenye boti hiyo hiyo, atajua mwenyewe. Mimi huko siwezi kumuingilia, ni matakwa na maoni yake mwenyewe.
Ulimshirikisha mwanzo wakati unafikiria kuhama, ama na yeye alipata taarifa kama sisi wananchi wa kawaida kwamba sasa amehama?
Kama nilivyosema, boti ikipasuka unashikilia wewe. Mimi sikumwambia mtu yoyote zaidi ya familia yangu.
Isipokuwa marafiki zangu wote niliwatumia clip moja ambayo baadaye baada ya breaking news walikuja kuelewa nilikuwa na maana gani. Kuna clip moja, kuna bwana mmoja yuko sana kwenye TikTok, anasema ameizoea nyumba, amekaa zaidi ya miaka 14, watoto wake wamejifunzia baiskeli kwenye eneo hilo, anaonyesha nyumba kwenye kitchen, jinsi ambavyo amesema kitchen hii tumetumia chakula, anaenda anaonyesha vyumba alivyolala, anasema lakini pamoja kwamba nimeizoea nyumba hii, it's time to move on. Nianze ukurasa mpya. Kwa hiyo it was few hours before breaking news, rafiki zangu wote ndani ya chama niliwatumia. Mmoja alishtuka akasema una maana gani? Nikaacha kumwambia. Baadaye waliona breaking news ndio wakagundua. Ingawa wakiwa wa kweli, zaidi ya watu watano tumediscuss sana mambo haya, jinsi mwenendo wa chama unavyoenda. Wengine hawajaelewa, huwezi kuwalaumu sana ambao wako nje ya vikao hawaelewi, lakini hali si hali, hali sio.
Umeongea na mwenyekiti tangu uondoke Chadema? Freeman Mbowe, nilikuwa na maana hiyo.
Mwenyekiti amekuwa na huruka ya tofauti of recently. Imepita karibu miezi mitano nadhani zaidi ya miezi 6 we hatu communicate, na sio mimi tu, wengi tu. Kwa hiyo sana sana tunaona kwenye vikao vya kamati, vile vya kamati kuu tulikuwa tunakutana, mkimaliza hapo mnaondoka. Wakati mwingine akipigiwa simu apokei, ha communicate na viongozi wenzake wa huku chini. Kwa hiyo baadhi yetu tushakata kwamba kuna communicate na mwenyekiti. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi, kwa mfano nilikuta kwenye kanda ya Nyasa pale unafanya kazi na kamati tendaji yako, lakini kusema kwamba